Naam, sasa baada ya kutamatika kwa dabi ya Kariakoo ambayo ilikuwa inawakutanisha vigogo na nguli wa simu wawili hawa Young African na Simba Sport Club kwenye fainali za Muungano Cup. Sasa kocha wa Young African Pedro Gonçalves ambaye amezua baraa mitandaoni baada ya kutoa kauli ya vitisho kwenda kwa Simba Sport Club, na hii yote ni baada ya Simba Sport Club kuibuka na ushindi kwenye fainali ya Muungano Cup kule visiwani Zanzibar. Sasa hapa Tubone Media tunaenda kutazama ni kauli gani ambayo ameitoa kocha huyo wa Young African. Kitu tunachotakiwa kufanya ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho ili kuelewa kuhusiana na kocha huyu nini amekizungumza, tunakuletea hapa Tubone Media. Lakini pia nikurejelee wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unatuangalia na ni mgeni, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa leo tunaenda kutazama kocha Pedro Gonçalves, kocha mkuu wa Young African ambaye kwa mara yake ya kwanza anadondosha mchezo wa dabi mbele ya watani wake wa jadi Simba Sport Club, ambao Simba Sport Club wanapata ushindi wao wa kwanza na wanarudisha furaha ambayo ilipotea kwa miaka mingi ndani ya Young African kwenye dabi ya Kariakoo ambayo inawakutanisha wahasimu hawa wawili. Simba na Young African wamekutana kwenye kombe la Muungano kule visiwani Zanzibar, ambapo kombe hilo na fainali hiyo imepigwa majira ya saa 2 dakika 15, lakini Simba Sport Club ameibuka mshindi wa mchezo huo. Sasa kabla tujaangalia kauli ya kocha wa Young African Pedro Gonçalves, tukafanye pre review, yani tukafanye analysis ya mechi hiyo. Je, mechi hiyo ilikuwaje? Yani mechi hiyo ilikuwa ni kwa namna gani ambapo hadi imesababisha kocha wa Young African kutoa kauli ya namna hii? Sasa mechi ilianza saa 2 dakika 15 pale kwenye dimba la New Amaan Complex, na Simba Sport Club walianza kwa pressure kubwa, yani walikuwa wana defense, wanakaa nyuma ya mpira, huku Young African alianza kwa kuutawala mpira. Simba Sport Club aliingia kwa kumheshimu Young African, kwa maana dabi hii imewakutanisha na Simba Sport Club amepoteza mara sita mfululizo mbele ya Young African, hivyo Simba aliingia kama underdog na kuweza kujilinda, lakini Young African aliingia kifua mbele na kujiamini kwenye mchezo huu wa dabi, kwa maana amekuwa akifanya vizuri mbele ya Simba Sport Club mara sita mfululizo. Na kweli dabi ilipigwa, lakini kipindi cha kwanza kulikuwa hakuna matokeo, yani walitoshana nguvu na kosa kosa za hapa na pale zilitokea, lakini mchezo ulitamatika kwa kipindi cha kwanza bila goli la namna yoyote ile. Mchezo ukaingia kwa kipindi cha pili, lakini kipindi cha pili nacho pia kiliisha bila goli la namna yoyote ile. Hivyo basi ikawalazimu kwenda 120, kwa maana ikumbukwe hii ilikuwa ni fainali, hivyo basi kivyovyote vile mshindi lazima apatikane. Wakaenda 120, ambapo kwenye dakika za mwishoni Clatous Chota Chama anasababisha penalty ambayo inawapa uhai wekundu wa Msimbazi. Edmund John, mchezaji wa Young African, anamchezea Clatous Chota Chama vibaya ndani ya ball penalty area, na ukianza kuangalia kwa picha za marejeo inaonyesha kabisa kwamba ni dhahiri shairi kwamba ilikuwa ni penalty. Hivyo basi mwamuzi wa kati kutoka Kenya anaweka mpira kwamba ni penalty, na ikumbukwe kwamba kwenye mchezo huo amechezesha mwamuzi kutoka Kenya, kwa maana klabu zote mbili zilikuwa hazina imani na waamuzi kutoka ndani. Hivyo basi fainali hii alipewa Mkenya achezeshe kwenye dakika za mwishoni. Ukianza kuangalia kwa picha za faida za marejeo inaonyesha ni zaidi shahidi ilikuwa ni penalty. Hivyo basi refari wa mchezo anaweka mkwaju wa penalty, na mkwaju wa penalty unachukuliwa na Selemani Mwalimu ambaye alikuwa amebeba matumaini makubwa ya Simba Sport Club kwa ujumla. Selemani Mwalimu anaukwamisha mpira huo wavuni na kuwapa ushindi. Goli hilo lilitosha kabisa kuwapa ushindi Simba Sport Club na kuibuka videdea kwenye mchezo huu na fainali hiyo ya Muungano Cup pale visiwani Zanzibar. Sasa baada ya kutamatika kwa mchezo huo, Simba Sport Club wamekuwa na tambo za hapa na pale, kwa maana wamerudisha furaha ambayo ilipotea takribani miaka mingi ndani ya wekundu wa Msimbazi. Sasa baada ya furaha hiyo, kocha wa Young African ambaye amefanya interview, yani amefanya face to face interview, mmoja kati ya waandishi wa habari, alichokisema kocha Pedro Gonçalves ni kwamba bado haijaisha, kwa maana kuna dabi nyingine ambayo inafuata inawakutanisha tena hawa watani wa Watani hawa, na inakuwa ni Kariakoo Derby ambayo inahamia pale kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo tarehe 3 mwezi wa 5 2026, na hii ni mkondo wa pili wa NBC Premier League, na amesema kwamba bado haijaisha kwa maana Simba Sport Club na Young African ni wahasimu, na Young African tayari ameshaweka ni kisasi kwa wekundu wa Msimbazi na yupo tayari kukilipa pale kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Sasa nini kitatokea pale kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo? Dabi hii inahamia pale ambapo inawakutanisha vigogo hawa wa. Tukumbuke kwamba fainali hile ilikuwa ni Muungano Cup kule visiwani Zanzibar. Dabi moja kwa moja inahama kutoka visiwani Zanzibar kuja Tanzania bara, na hii ni NBC Premier League tarehe 3 kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, ambapo ni mkondo wa pili wa NBC Premier League. Simba Sport Club anakuwa mwenyeji wa mchezo huo huku Young African anakuwa mgeni wa mchezo huo. Lakini mchezo huu wa NBC Premier League ulitamatika, mchezo uliopita ulitamatika kwa sare ya bila kufungana kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa nini kitajiri kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo? Tunasubiri dakika 90 za mwamuzi, lakini tukumbuke mchezo huu ambao unawakutanisha tarehe 3 Simba na Young African, kote kwa timu zote mbili ni mchezo wao muhimu. Kwanza ukianza kuangalia kwa wekundu wa Msimbazi, wanahitaji ushindi huu kwa maana wanataka wapunguze idadi ya gepu la point walilowekeana na watani hawa wa Young African, lakini pia Young African anahitaji mchezo huu kwa ushindi kwa maana anataka kujihakikishia nafasi nzuri ya kukaa kwenye nafasi nzuri ya kutoa ubingwa wa NBC Premier League na kutengeneza gepu kubwa kati yake na Simba Sport Club. Na ikumbukwe Young African ndiye ambaye anaongoza ligi kwenye msimamo wa NBC Premier League, huku Simba Sport Club akiwa nafasi ya pili kwenye msimamo wa NBC Premier League. Sasa kocha wa Young African amesema ijaisha mpaka iishe, wanakutana tena tarehe 3 kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Hivyo basi Simba Sport Club na Young African wanakutana pale, na sisi tupo live kabisa kukuletea update ya matukio ambayo yana trending kila siku. Sasa wewe kama mpenda michezo, wewe kama mpenda burudani, basi mahali pako ndipo hapa. Je, kati ya Simba Sport Club na Young African nani ataibuka kidedea? Tukutane hapo kwenye comment, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, na hivi ndo vitu ambavyo tunavifanya. Keep watching. Bye bye.